Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Lakini tuna nini wakati huu? Ni Ujerumani yaungana na Ufaransa kutoingilia vita kati ya Uchina na Taiwan, lakini kutokuwa upande wowote baina ya China na Marekani. Zaidi endelea kuwa nami nikujuze kwa undani zaidi. Ziara za viongozi kutoka Ulaya zinazidi kuthibitisha ni namna gani wanavyotaka kushirikiana na Uchina. Wakati huu ambako kuna mzozo baina ya Taiwan na Uchina, mzozo ambao ni wa tangu enzi hata baada ya mapinduzi ya Uchina, mzozo ambao pia unashadadishwa na Wamarekani baada ya kuitangazia vita Uchina kwamba haipaswi kuiangamiza ama kuupeleka majeshi yake huko Taiwan, wakiamini kwamba Taiwan ni nchi ya kidemokrasia yenye viongozi wake, China haipaswi kufanya lolote chini ya Taiwan. Wakati huu viongozi wa Ulaya wakianza, kiongozi kutoka Ufaransa, rais wa nchi ya Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye aliambatana katika ziara yake wiki iliyopita akiwa na kiongozi mkuu wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, walikuwa na mtazamo tofauti na watu wengine wa Ulaya, wakiamini kwamba wakati huu si wakati wa kuungana aidha upande wa Marekani au upande wa China katika kile kinachoendelea kati ya China na Taiwan. Sasa kauli hii inarejelewa tena na waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Bi Annalena Baerbock, ambaye amefanya ziara yake huko nchini Uchina siku ya jana Alhamis. Sasa waziri huyo wa mambo ya nje Bi Annalena Baerbock anasema Ulaya inao mtazamo sawa na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron juu ya uhusiano baina ya Ulaya na China. Vile vile ameonya dhidi ya kupanuka kwa mzozo wa Taiwan. Baerbock ni mwanasiasa mwingine wa ngazi za juu wa Ulaya kuitembelea China katika muda wa siku chache zilizopita baada ya kuwasili katika mji wa Tianjin siku ya Alhamis, ambapo waziri huyo ameunga mkono kauli iliyosababisha utata ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Katika kauli hiyo, Rais Macron alisema Ulaya inapaswa kuwa na sera yake juu ya China na Taiwan baada ya kufuata tu Marekani. Baada ya matamshi hayo, rais huyo wa Ufaransa alikabiliwa na mashambulizi makali kutoka Marekani na washirika wake wa ndani ya Ulaya. Akijibu ukosoaji huyo dhidi ya Rais Macron, Baerbock amesema anataka kusisitiza kuwa sera ya Ufaransa kuhusu China ni taswira sahihi ya sera ya Ulaya. Lakini waziri huyo wa Ujerumani ameongeza kuwa nguvu ya Umoja wa Ulaya haitokani tu na kuwa nchi wanachama ziko karibu, lakini pia zinatokana na ukweli kuwa zinafuata mkakati mmoja kuhusu masuala ya msingi kwa maslahi na maadili yao. Hata hivyo, wakati huu baadhi ya wachambuzi wa mambo wanafikiri labda huenda nchi za Ulaya zinaanza kutaka kuitenga Marekani ambaye ni mshirika wa siku nyingi. Ingawa hilo kwa namna moja ama nyingine wengine wanaona haliwezekani, lakini kile kilichosemwa na Macron kwamba hawapaswi kufuata tu Marekani kile inachokitaka wala kuifuata China, lakini hili linarejelewa tena na waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani. Ikumbukwe kwamba hawa ni wanadiplomasia wa ngazi za juu katika mataifa yao, lakini pia katika nchi za Ulaya. Hata hivyo, ni miongoni mwa wanadiplomasia wanaoaminika mno katika mataifa yao, na hili la Baerbock linazidisha kile kilichoelezwa na mwenzake Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa. Hali kadhalika Bi Annalena Baerbock ameonya juu ya mzozo wa Taiwan na madhara unaoweza kusababisha katika uhusiano kati ya China na Ulaya. Amesema kuongezeka kwa uhasama wa kijeshi katika njia ya bahari ya Taiwan kutakuwa na athari mbaya kabisa kwa dunia na kutaiathiri kwa njia ya kipekee Ujerumani ambayo ni nchi ya viwanda. Mwanasiasa huyo amesema asilimia 50 ya biashara ya dunia inapatikana katika ujio huo wa bahari na asilimia 70 ya bidhaa za kitaalamu zinazojulikana kama semiconductor zinapita katika njia hiyo hiyo. Uhuru katika njia hiyo ni maslahi makubwa kwa uchumi wetu, ameongeza. Huku hayo yakiarifiwa, China imesema itapiga marufuku vyombo vya usafiri wa majini katika eneo la bahari karibu na kisiwa cha Taiwan siku ya Jumapili, lakini pia kuepusha madhara yatokanayo na vipande vya mitambo ya kurushia satelaiti. Marufuku hiyo imewekwa kukiwa na hali tete kati ya China na Taiwan baada ya China kufanya luteka kubwa ya kijeshi kama jibu kwa hatua ya rais wa Taiwan Tsai Ing-wen kufanya mazungumzo na spika wa bunge la wawakilishi la Marekani Kevin McCarthy jimboni California. China inaichukulia Taiwan kama eneo lake na inapiga vikali maingiliano kati ya uongozi wa kisiwa hicho na viongozi wa nchi nyingine. Kwa upande wake, Taiwan inayapinga madai hayo ya China ikidai uhuru wake. Hata hivyo, Ujerumani imetoa wito wa kupunguzwa kwa mivutano ya China na Taiwan, ambapo serikali hiyo kutokana na kile kinachokiona kwamba huenda kikazidi kuleta mzozo na kusababisha changamoto zingine za kiuchumi. Bi Annalena Baerbock, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, ameelekea huko China, lakini mazungumzo yake yamejikita zaidi katika kuhakikisha mzozo huu wa China na Taiwan unamalizika kwa njia za amani. Ziara hii ya Baerbock inakuja kufuatia mazoezi ya kijeshi ya China karibu na kisiwa hicho kilicho na utawala wa ndani ambacho China inadai ni sehemu ya himaya yake. Lakini Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani imesema miongoni mwa mambo ambayo yamejadiliwa na Baerbock ni mivutano ya Taiwan, vita vya Ukraine na masuala ya haki za binadamu. Chama tawala cha kikomunisti huko China kilipeleka meli na ndege za kivita karibu na Taiwan mwishoni mwa wiki iliyopita kama jawabu la mkutano wa rais wa Taiwan pamoja na spika wa bunge la Marekani. Hata hivyo, miongoni mwa mambo mengine ambayo sasa baadhi ya watu wa Ulaya wanayatazama ni pamoja na kuhakikisha kwamba Ulaya haijihusishi na masuala ya vita kati ya China pamoja na Taiwan, lakini pia zikionya kwamba China inapaswa kuwa makini wakati huu kunapokuwa na muongezeko wa mzozo kati yake na Taiwan. Mshirika wa karibu wa China ambaye ni Urusi ilitetea mazoezi ya kijeshi ya mara kwa mara ambayo yanafanywa na China, huku msemaji wa ikulu ya Kremlin akisema Beijing ina haki ya kulinda mamlaka yake na kujibu matendo ya uchokozi. China ambayo ilionya Marekani kumruhusu Tsai kukutana na spika wa bunge Kevin McCarthy haijasita kufikiria kutumia nguvu kukirudisha kisiwa hicho kinachojitawala kidemokrasia chini ya udhibiti wa Beijing. Taarifa iliyotolewa na wanajeshi wa China ilisema kwamba tayari kwa mapambano na wanaweza kupigana wakati wowote na watakabili kwa nguvu zote namna yoyote ya kihisia za kujitenga kwa Taiwan na majaribio ya uingiliaji kati ya wageni. Kinachowaumiza watu wa China ni kile ambacho inaona kwamba watu wa Marekani na baadhi ya mataifa mengine yamekuwa mara kwa mara yakiingilia mzozo ambao ni wa siku nyingi, lakini pia wakati wanakubaliana na miongoni mwa viongozi kati ya Wachina na wale wengine hasa Marekani juu ya sera ya China moja, lakini kuna nyakati Marekani inakuwa haizingatii sera hiyo ya China moja, jambo ambalo linazidi kuongeza mvutano kati ya Marekani pamoja na Uchina. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Kikubwa ni kile ambacho wengi wanakiona wakati huu kwamba pengine Ulaya inaanza kuitenga Marekani taratibu, lakini pia kile kilichotajwa katika zile taarifa za siri zilizovuja za Pentagon kuhusu namna ambavyo Marekani inawafanyia washirika wake wa Ulaya hasa wa NATO ambao ni sehemu katika Umoja wa Ulaya, ni kile ambacho huenda kinafanywa na mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya kuanza kuitenga taratibu nchi ya Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein Chauya.